Kubwa niweze kumpa pongezi sana Mheshimiwa Waziri kwa presentation nzuri. Nina imani kazi hii kubwa umeifanya wewe pamoja na viongozi wenzako katika wizara kwa maana ya utekelezaji, lakini pia kwa maono mengi ambayo mmekuwa mkiyatekeleza ya Mheshimiwa President ambaye John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, mimi nilichokiona umebadili tu mtazamo. Tulitegemea kukuona na risala, tulitegemea kukuona unasema tulipewa shilingi hizi tukafanya haya, lakini kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya vision, nadhani serikali kwa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imeanza kusema wananchi walikuwa wana tatizo hili, ndio waliotupa dhamana ya kutatua matatizo yao, na kwa sababu Mheshimiwa Rais alituamini akatupa nafasi tutatue matatizo yao, na sasa tumetatua hili, tumetatua hili, tumetatua hili. Ninakuhakikishia Mheshimiwa Waziri, basi hakutakuwa na ugomvi wala uchonganishi kati ya serikali pamoja na wananchi ambao wanaiamini serikali yao. TAMISEMI imejenga imani na itaendelea kujenga imani kwa wananchi kwa sababu ya hiki ambacho kinaonekana. Tuepushe risala za kusaja namba. Tukiwaambia watu kumekuwa na fedha tumepokea, tuwaambie mnaona tulichokifanya, tumefanya hivi. Sikupata kabisa kuhofu wakati mbunge mzee wangu Selasini akiinuka, ameyaona, sio yeye, kila Mtanzania ameona. Na sio hivyo tu, Mheshimiwa Waziri, amini ya kuwa sasa serikali imani inaendelea kupanda kutoka kwa wananchi kwa sababu ya utekelezaji uliopo. Sisi kama Global Education Link tutaendelea kushirikiana na serikali. Tunafahamu ukishajenga hospitali za kutosha, ukishaboresha miundombinu ya kutosha, utawala bora ukawa sawasawa, tunaamini rasilimali watu inatakiwa vile vile ili tuweze kusonga mbele kwenye hatua nyingine. Sasa Global Education Link, kwa sababu ya nafasi yetu ya wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu vya nje pamoja na wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu vya ndani, mimi nikuhakikishie kwa nafasi na kiti nilichokikalia, ikiwa kuna uhitaji wa rasilimali watu na ukaona miongoni mwa kozi hizo ndani ya nchi bado nafasi hazijaipatikana kwa kutosha, basi Global Education Link tutakuhakikishia kukupa nafasi za wanafunzi ili waweze kusoma, waweze kutekeleza haya ambayo unayafanya. Otherwise, wish you all the best. Mungu ibariki Tanzania, Mungu akubariki sana, Mungu ambariki Mheshimiwa President. Asanteni sana.
Asante. Makofi na vigelegele.